Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, tunaendelea na robo hii ya kwanza ya mwaka 2025. Lesoni inayosema upendo na haki ya Mungu. Leo tunaenda kuliangazia somo la 10, somo linalosema masharti ya pambano. Hii ni kwa ajili ya Machi 1 hadi Machi 7. Leo ni Machi 1, Sabato mchana, na tunaenda kujifunza masharti ya pambano katika Sabato mchana. Mwandishi anatuelekeza kusoma Danieli sura ya 10 aya kwanza hadi 14, Ufunuo 13 aya kwanza hadi ya 8, Ayubu sura ya kwanza aya kwanza hadi 12, Ayubu sura ya pili aya kwanza hadi ya 7, Yohana Mtakatifu sura ya 12 aya 31, Yohana 14 aya 30, Marko 6 aya 5 na Marko sura ya 9 aya 29. Fungu la kukariri linatoka kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 aya 8. Neno la Mungu linasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Simulizi lenye nguvu linalofunua asili ya pambano la ulimwengu mzima linaweza kupatikana katika Wafalme wa Kwanza sura ya 18 ya 19 hadi 40. Eliya juu ya mlima Karmeli, Bwana anapoifichua inayodhaniwa kuwa miungu ya mataifa. Hata hivyo, kuna mengi yaliyo nyuma ya pazia kuhusu miungu hii kuliko kwamba ni vitu vilivyobuniwa tu katika fikra za wapagani. Nyuma ya miungu ambayo mataifa yaliyowazunguka Israeli yalifikiri yalikuwa yakiabudu, kwa hakika ilikuwa kitu kingine kabisa. Walitoa sadaka kwa pepo, si Mungu, kwa miungu wasioijua, kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu, ambayo baba zenu hawakuiogopa. Kumbukumbu la Torati sura 32 ya 17. Paulo anaongeza, vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Waraka wa kwanza wa Korintho sura ya 10 aya 20. Basi nyuma ya miungu ya uongo ya mataifa kulikuwa na pepo wachafu waliojificha. Hii ina maana basi kwamba aya zote za maandiko zinazohusu ibada ya sanamu na miungu ya kigeni ni aya za pambano la ulimwengu mzima. Kwa usuli huu, mada ya pambano la ulimwengu wote inaeleweka vyema, na ukweli huu una maana kubwa katika kuelewa zaidi asili ya pambano hili na jinsi unavyofafanua zaidi juu ya tatizo la uovu. Jumapili tutaangazia mada inayosema malaika akawizwa. Jumatatu, joka wa ufunuo. Jumanne, kisa cha Ayubu. Jumatano, mkuu wa muda wa ulimwengu huu. Alhamisi, mipaka na masharti. Katika siku ya Ijumaa ni jifunze zaidi. Mpendwa, kumbuka somo hili linasema masharti ya pambano, somo la 10, na likituangazia kujifunza katika juma hili la 10 la robo ya kwanza mwaka 2025. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya kwanza kabisa, Sabato mchana. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu hudumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.